Mchezo kwangu ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mzuri kwa sababu timu yetu bado iko kwenye utengenezaji. Timu ya Yanga Princess inatengenezwa na namna ambavyo inatengenezwa, wanawake unajua inahitaji time kidogo ya kuwatengeneza kwao, kwa sababu umeona namna ambavyo tangu viongozi wa Yanga walivyo base kwa timu ya senior team ya Yanga wanaume, lakini baada ya hapo viongozi wakaingia moja kwa moja kwa timu ya vijana ya under 20. Timu imekuwa stable sana, imeweza kushinda ubingwa, lakini hapo hapo wameweza kufunga kolo nje ndani kwenye ligi ya vijana under 20, under 17 VSM, yani timu ya vijana ya miaka 17. Ni juzi tu imetoka kuchukua ubingwa wa TFF hapa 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 KMC, hata wiki haijaisha. Kwa namna ambavyo viongozi wameitengeneza Yanga kuwa Yanga ngumu katika mashindano kila aina, sisi kwetu ndio kitu ambacho kinatupa faraja na kinatufanya tujivunie kuwa na klabu hii nzuri na Kongo. Sehemu ambayo imebaki kwa viongozi ni hii ya Yanga Princess, na unaona namna ambavyo wamesajili, hawakukosea, yani wamesajili wachezaji wengi wazuri walio bora. Issue ni ya muda tu kwamba inahitaji muda, inawezekana dirisha dogo, kuna maboresho yakifanyika tutakuwa na timu nzuri. Sisi tunajivunia viongozi wa aina ile. Leo mchezo hapa tumepoteza kwa goli 1-0 na ni own goal kama ambavyo wenzetu hawa Madunduka yalitokea kwenye dabi ya kiume. Inawezekana sasa hivi wameona kichaka chao cha kujifichia ni huku kwenye mpira wa wanawake. Yaani wenzetu ule kwamba sasa hivi walijengua kwa Yanga Afrika wakajiita Queens. Wameona lile jina lao la Queens sasa hivi ndo walitumie vizuri kabisa. Yaani sasa hivi hao wamekuwa maqueens kabisa. Yaani kila shabiki wa Simba sasa hivi ukimgusa yeye anaona raha kuiona Simba Queens kuliko hata kuiona ile Simba ya Madunduka kabisa wale wa kiume. Kwa sababu kila wakifika kwa wanaume kule kipigo kinawahusu mara nne mfululizo. Ila wakija kwa Yanga Princess, yani wao wanajihisi wao wote ni maprincess na yani hao wanajiona wote ni maqueens kabisa, yani kwamba wao mpira wao, raha yao, furaha yao imehamia kwa mpira wanawake. Ndio maana hata sisi wakati tuko kule Azam Complex kwa muda wote ambao tulikuwa tumekaa, tuliona tuko mbali na baby, tuko mbali na mai wetu. Ndio maana kabia mai, sogea karibu. Njoo maana wewe si wa kwangu.
Hapana, tuheshimiane, tuheshimiane kwanza.
Sasa kwani angalia kilemba kwanza kinakaa vizuri.
Tuheshimiane. Tuheshimiane kwanza.
Subiri kwanza.
Godi, tuheshimiane.
Wewe unajua si kwa nini unakataa kuwa mai wangu?
Mimi sio mai wako kwanza, tuheshimiane. Godi.
Wewe si Simba. Wewe si wa kwetu.
Tuheshimiane kwanza. Sema Simba nitakubali.
Wewe mai wetu.
Lakini neno mai toa Godi.
Kwa nini? Kwa nini nilitoe?
Halina heshima kwanza.
Mimi nilikaa mbali na mai wangu.
Sikiliza, halina heshima Godi.
Leo tumekuja complex hapa KMC.
Hilo neno mai halina heshima kabisa.
Wewe umeona tumecheza na mai wetu. Yaani sisi wenyewe tumepata ule msisimko wa kwamba kweli tulikuwa na bebi mbali. Sasa hivi tuna amani na bebi wetu. Yaani tunasikia raha kumuona. Yaani kama hapa jinsi kilemba hiki kilivyokaa. Yaani unaona kabisa Godi leo nina furaha ya kuwa na mai wangu. Sasa uwanja wa KMC ni salama na uko tayari kwa ajili ya wananchi kuja kuutumikia. Hii timu hii unayoiona, viongozi wetu kwa kazi ambayo wameifanya, ni miaka hii mitatu tu tayari uongozi wa Yanga uko madarakani chini ya Rais Engineer Hersi Said. Kwenye hiyo miaka mitatu, just imagine ile ambayo ndio moyo wa mashabiki wote wa mpira Tanzania wanaopenda mpira, moyo ni kule kwenye senior team za wanaume. Tayari tumeshakamata hatamu, yani hatuna mpinzani na wala hakuna hata wakutupigia kelele, hata kilia nyau umemkanyaga mkia wala uogopi, anaweza kawa anakamata anang'ata dundo tu, yani huwezi kusikia maumivu yoyote ambayo anaweza akakung'ata. Yani wewe unaweza ukamkanyaga paka akigeuza meno yake akakung'ata kama anang'ata buti, wewe huwezi kusikia maumivu. Ndio kama hao walichobakiza sasa hivi, sisi tukikanyaga mkia wa paka labda Tabora, waking'ata dundo wanabaki kung'ata mabuti tu, hawana madhara sasa hivi
Kwa hiyo Godi, unasema kwamba kwenye ushindi wa leo ni kwamba ameng'ata buti.
eh?
Kwenye ushindi wa leo Simba.
Ni kama wameng'ata buti tu yani ni kama mimi nimemkanyaga paka anang'ata buti, yani anang'ata buti wala agusi ngozi, hakuna maumivu yote ambayo yanatugusa. Senior team ya wanaume ndio moyo wa washabiki wote wa mpira. Hawa hawajamfunga Yanga mechi 4 mfululizo, wanakanyagwa tu. Wewe unafikiri hawa wanajisikia raha? Yale ndo maumivu ambayo wakisikia sasa hivi. Jamani, kesho kuna mechi ya dabi Simba na Yanga wanaume. Bwana wewe, hawa kila mtu kiroho kinaenda mbio, wanakwambia wanaenda kutufunga mara 5.
Yaani kila mmoja lazima moyo uende mbio. Kwa hiyo sisi tunajua viongozi wetu ndani ya miaka mitatu kwa kazi ambayo wameifanya. Yaani sisi mashabiki wa Yanga tunawapongeza na tunatoka vifua mbele kabisa. Tunawapongeza. Sio kitu rahisi. Sisi timu zetu za vijana hazikuwa vile. Timu yetu senior timu haikuwa vile. Walioyafanya mpaka sasa hivi timu ya vijana imeleta kombe Jangwani under 20, under 17 imeleta kombe, imekanda Simba nje ndani. Timu za vijana zote za wanaume zimekanda nje ndani. Ile senior timu ya wanaume ndio usiseme, mara 4 mfululizo na makombe wamechukua mara 3 ya ndani yote. Sio ligi, sio FA. Champions League unaona balaa, na kesho kutwa tunaenda kuanza balaa lingine. Maanake kafu wamejiuliza sana. Wanaume msimu wa kwanza wameenda fainali ya Confederation. Wamezulumiwa fainali, ujue wamepoteza kombe kwa aggregate. Sio kwa kufungwa. Wamepoteza kwa aggregate 2-1 nyumbani, 1-0 ugenini, 2-2. Wamepoteza kwa goli la ugenini aggregate. Wale wanaume wamerudi kwenye CAF Champions League msimu huo tu wanacheza na Mamelodi dakika 180. Mamelodi hapati goli kwa Yanga Afrika. Anafungwa goli katika ardhi yake ya nyumbani. Anadhulumu goli la Yanga Afrika. Wenyewe wameona kabisa wanaume ni hatari na wanaanza safari yao na Al Hilal kesho kutwa tarehe 26. Kesho kutwa tunaanza mechi na Al Hilal. Wanajua kabisa kwamba wanaume wanakuja tena kufanya balaa kwenye mashindano. Na hili niseme tunaenda kufanya balaa kabisa. Nyie mtakuja kuona tutakachomfanya Al Hilal. Ni uadui tu.
Lakini kwenye upande wa ligi imepoteza game mbili mfululizo.
Ni sehemu ya ligi kaka, ligi ni marathoni.
Yanga hii unafungaje?
Yaani ligi ni milima na mabonde.
Unafungaje hii Yanga?
Wala sio hii tu. Hakuna Yanga ambayo haifungwi. Yanga yote inafungwa.
Basi tafuteni ule wimbo.
Na inafungwa kwa sababu sisi malengo yetu ni makombe. Ndio maana unaona sisi tuna makombe mengi kuliko timu yoyote. Sisi tuna makombe 95 tangu klabu imeanzishwa. Hao wenzetu ndo kwanza na makombe 60.
Godi ulizaliwa wewe huo mwaka.
Ndo kwanza 60, 95. Hebu jiulize, just imagine makombe 95. Malengo ya klabu sisi ni makombe tu. Mwishoni mwa msimu sisi tutaenda kwa kaunti pale. Sisi tuna ubingwa wa ligi kuu, tuna ubingwa wa ngao ya hisani tumebeba tayari, tuna Toyota Cup tumeshabeba, tunaitafuta na kombe la CRDB ambalo ni jipya tumelibeba juzi, tunalibeba tena kwa mara nyingine.
Okay, Gody.
Shekhe, hiyo ni mwishoni mwa msimu. Sasa hawa wanapiga kelele kwenye mechi 10, sisi tutapiga kelele mechi 30 zimekamilika za nyumbani na away.
Okay, Gody, Simba wameomba mechi ya ligi tarehe 22 kuelekea pia mechi ya klabu bingwa, nyie hamtacheza mechi yoyote. Kwa nini unafikiri kuna kitu gani ambacho kitawapungukia nani wachezaji kukosa mechi kwenye ligi?
Hakuna kwa sababu tayari timu imeshaingia kambini na wachezaji wetu ambao wameitwa national team wengi wanapata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo hakuna ajabu yoyote ya Yanga Afrika kwamba kwa mapumziko haya ambayo yanaonekana yatakuwa ni maandalizi hafifu, hakuna.
Yaani mechi fitness ya kuelekea.
No, yani kuelekea mchezo vilabu vyote Afrika sasa hivi hakuna timu ambayo inacheza ligi. Timu gani inacheza? Al Hilal wanacheza ligi sasa hivi? Yaani kwani kuna mechi fitness ambayo wameipata? Wote tuko kwenye national break ya national team. Timu zote zinaenda kwenye timu za taifa. Kwa hiyo maandalizi yako utakayoyaandaa wakati huu wa mapumziko ndio namna ambavyo wewe utapata matokeo mazuri. System yetu tayari imeshaanza mazoezi ya gym, imetoka gym juzi, tayari iko Avic Town inafanya mazoezi ya kwenye pitch sasa hivi. Ni kitu ambacho wakitoka hao national team ambao nao wanafanya maandalizi mazuri, wakirudi watakuwa katika hali yao nzuri, tutapata matokeo mazuri. Mimi nimekwambia hii mechi ya Al Hilal Omdurman, sisi ni mechi ya uadui. Yaani tunakufanya uadui ambao nyinyi wote yani mtajiuliza ilikuwaje kuwaje na Tabora. Ila Yanga ambayo itaenda kwenye mechi za kimataifa utaiona ya tofauti. Tunaenda kufanya uadui mkubwa mno kwa sababu tumejiandaa kufanya huo uadui.